Yes, mambo vipi wapenzi wasikilizaji, watazamaji na wafuatiliaji wa Afro-voice TV mahali popote mlipo. Kwa mara nyingine tena mimi mtangazaji wako Ray wa Mwanya na hii hapa ni Afro-voice TV, nyuma kamera tuko na Frankie Production. Kama mlivyoona mazingira yako mazuri mazuri hapa, tulikuwa kwenye sherehe ya bimdada yetu hapa kwetu Montreal ambaye aliitwa kwa jina la Mawazo, na hivyo kuna watu wengi ambao tumezungumza nao. Tutazungumza na mama yetu hapa, watazamaji watakwenda kujua kazi yake ambayo ameifanya siku ya leo na kwa nini amekuja kwenye sherehe hii. Jambo.
Jambo sana.
Yes, na kwa sababu ni mara yako ya kwanza kabisa unaonekana kwenye Afro-voice TV, labda watazamaji wangetaka wajue hata kwa majina yako.
Yes, kwa majina naitwa Ima the Boss Lady aka Mama DJ Quality the Best.
Okay.
Yeah.
Yes, labda ungerudilia tena watazamaji wasikie vizuri.
Naitwa kwa majina naitwa Ima the Boss Lady kwa aka Mama DJ the Best Quality.
Yes. Yes, aka Mama DJ the Best Quality. Kwa nini hiyo aka imekuja kwenye jina lako?
Kwa sababu mimi ni mke wa Quality DJ.
Okay.
Naona niweke hiyo aka ili watu watambue kama mimi ndiye Mama DJ the Best Quality. Mwenye makalite zake.
Yes. Yes, hongera sana kwa kuwa mke wa DJ.
Asante.
Labda jambo moja la kumwambia DJ kupitia Afro-voice TV.
Nampenda sana na tuendelee kuungana mkono, tufanye kazi kwa pamoja kwa bidii, tutafika mbali.
Yes, labda siku ya leo kulikuwa sherehe kubwa sana na wewe ni mama ambaye umeonekana kwenye sherehe ya leo. Labda watazamaji wangetaka wajue kitu gani ambacho umechangiza kwenye sherehe hii.
Kwa kweli mimi nitaweza sema nilichangiza kwanza, kama mliona jinsi mazingira alikuwepo sale ilikuwa imependeza, mimi ndio nilipamba, nilitoa kama zawadi ya familia, ingawa je walinipatia hiyo no, hiyo kidogo ya sabuni, lakini nilijitolea kwa nilijitolea kwa kusema eti tumfurahishe binti wetu.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio. Yes. Okay.
Yeah.
Yeah, labda ni miaka mingapi au ni siku ngapi ambazo unafanya hiyo kazi yako ya kupamba sehemu za sherehe?
Sasa hivi takriban miaka tunaelekea kwa miaka 4.
Ndio.
Yeah, tulianza mwaka wa 2022 kama sijakosea, iza 2021, 2021 au 2022, kwa hizo miaka 4.
Ndio. Okay. Yeah, na hivi labda kuna mtu ambaye anataka umsaidie tena kupamba kwenye nyumba ambayo atakwenda kufanyia sherehe yake, anaweza akafanyaje ili akupate?
Yeah, so uliona pale kulikuwa kitu kimoja hivi cha blue.
Ndio.
Hapo kulikuwa contact zetu zote, kulikuwa namba zangu na namba za mume wangu.
Ndio.
Yaani ukinikosa mimi unampata mume wangu, ukimkosa mume wangu unanipata mimi.
Ndio.
Yeah.
Yeah.
Na licha hivyo na nashukuru Mungu nimeshakuwa na jina kidogo.
Ndio.
Jina langu limesha maana mimi nafanya decoration sehemu zote.
Yes.
Trois-Rivières, Joliette, Quebec, Quebec City, Sherbrooke, Ottawa na Gatineau.
Ndio. Okay.
Maana nashukuru Mungu huyu mama huyu alikuwa anifahamu vizuri, lakini mama yetu mmoja wa huko Granby, Mama Wilo, anajua kazi yangu, ndio maana alifika namwambia mtafute dada fulani ana decorate bien.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio nikaona tu simu tukaelewana na ndio hivi.
Yes, labda kwa upande wako ulionaje sherehe ya leo?
Hatuka nimefurahi sana. Kwanza mabibi wa harusi walipendeza, wadonere wetu nao walipendeza sana.
Ndio. Ndio.
Wewe mwenyewe uliona kisi walikuwa na ngaa eh?
Yes, ilikuwa ni moto sana.
Ilikuwa ni moto, watoto wa 2000 waliacha rashi.
Yes. Tuseme leo ilikuwa ni sherehe ya kitofauti sana, maana vibe ilikuwa ni kali, na kuna sherehe nyingi ambazo watu wanasema kwamba sherehe za Canada waga zinapoa sana, hakuna vibe. Labda uwaga jambo hilo unafikiri waga linatokea kwa nini watu waseme sherehe za Canada zina vibe?
Kwa ng'ambo hiyo mimi siwezi nikasema ati sherehe za Kanada, maana mimi naenda kwa masherehe nyingi nyingi, waga naonaka zinachangamka na ina depend.
Ndio. Ndio.
Labda DJ kama hajatia muziki ambayo watu wamefurahia, hiyo itafanya watu walale, lakini DJ kwanza anapaswa kuwa anasikia maoni za watu.
Ndio.
Kuna watu wanatokaga huko wanakuja wanamwambia DJ, tunaomba tuwekee muziki fulani.
Ndio.
Kama DJ anatekeleza hiyo muziki ambao watu wanahitaji, akiiweka lazima watu watachangamka.
Ndio. Yes.
Na kama huendi na hisia za watu, lazima sherehe yako itapoa.
Okay. Na kipindi kilichopita, siku zilizopita, siku za nyuma, comment zilikuwa nyingi sana kusema kwamba mbona Canada waga hakuna sherehe za harusi, lakini siku hizi ndo zimeanza sasa kuamka. Unafikiri kipindi cha nyuma kwa nini sherehe za harusi au sherehe za ndoa zilikuwa zimepoa sana hapa kwetu Canada, na kwa nini zimeamka sasa miaka hii?
Labda Mungu alikuwa bado hajaanza fungua milango.
Ndiyo.
Alikuwa bado hajaanza kuwaweka vijana wetu moyo wa kuoa.
Ndio.
Sasa hivi Mungu ameenda na watembelea vijana wetu.
Okay.
Wanakuwa na hiyo moyo wa kusema acha na mimi nioe, nitoe mahari, nifanye sherehe.
Okay. Wale waliosema kwamba vijana wa Canada waoe na kuolewa, labda na jambo lolote la kuambia?
Jambo langu mimi naweza kuwaambia tu, sasa hivi vijana wa Canada wameshaanza oa na wameshaanza olewa.
Ndio.
Karibuni kwa wale wenye walikuwa wanasema eti hatuoaki wala hatuoeshaji, sasa hivi ndio tumeanza sasa. Mungu amefungua milango sasa.
Okay, labda yes, milango iko wazi.
Yeah.
Na labda una jambo lolote la kuambia wale ambao hawajaoa na kuolewa?
Sijui, unajua kuoa ni matamko ya mtu.
Ndiyo.
Sio kukurupuka tu eti nilale leo kesho niamke naoa, hapana. Labda nikiwaambia muoe, anaenda oa anakutanisha naoa vibaya, lawama itakuwa ni kwangu.
Ndiyo.
Lakini sasa cha msingi na cha muhimu, kila kitu ni kuweka mikono mwa Mungu.
Ndiyo.
Mungu ndio mwenye anajua, na Mungu yeye pekee ndiye anapaswa kuchagulia huyo anafaa aiza afai.
Okay, neno moja kwa masingo.
Hapo umeniua sasa. Masingo nawaambia nini? Mimi niko kwenye couple.
Ndiyo.
Niko kwenye ndoa afu nimwambie single namwambia nini?
Labda chochote cha kumshauri. Wewe ndio umeshaolewa, unajua jinsi gani ya kupambana ili na wao wafikie kwenye ndoa.
I say masingo, eti ni washauri. Tafuteni mabwana na wanaume, mtafute wanawake. Na mkiwapata msiwachezee, maana kuna sasa hivi mwanamke ni dhahabu na mwanaume pia ni dhahabu.
Okay. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo ukimpata mwenzio mchukue kwa mikono miwili.
Okay. Neno moja kwa masingo maza.
Mama, pardon. Mama single mother pale unisamee kabisa, sina neno. No comment.
Kwa nini umepata neno kwa vijana ambao wako single lakini umekosa maneno kwa masingo maza?
Kwa sababu mimi sijakuwa single mother.
Ndio.
Siwezi kutoa tamko lolote. Umeniuliza kuhusu wasingo, nilikwambia, lakini kuhusu masingo mother, mimi siko single mother. Ndawezaje kwanza kuambia wasingo mother sijui muolewe, sijui waliachana na waume zao kisa nini, aidha sijui waliachana na wake zao kisa lipi. Kwa hiyo mimi sina usemi pale, kwa kweli utanihurumia bure.
Okay. Okay, asante sana kwa maneno yako mazuri. Labda tofauti nayo yote ambayo tumeyaongea, una jambo lolote la kushare na watazamaji wa Afro-voice TV?
Afro-voice TV nawashukuru sana, nawapenda na muendelee ndugu watazamaji, muendelee kufollow na kuwafuatilia Afro-voice TV. Ni TV ambayo mimi naifuatiliaga sana.
Ndio.
Nilikuwa sijapata hii opportunity ya kuhojiwa nao, lakini kaka Frank namfahamu, hata wewe pia nakufuatilia sana.
Ndio. Asante sana.
Wewe ni mtangazaji bora.
Ndio. Amen. Asante sana.
Unastahili, ndatoa nani tuzo ajili yako.
Shukrani sana.
Asante. Namshukuru sana na Mungu awabariki. Tunawakaribisha tena, tuko kwenye harakati nyingi, tunataka tufungue kampuni yetu ya decoration Kitimac Decor, na tunataka tuipanue ili tuanze ajiri watu wengine wenye wahitaji, wenye wanapenda nao waanze kufanya decoration. Tuko pamoja, yule mwenye anataka atakuja, tutawazungumza, tutafanya mazungumzo kidogo kidogo, tunamuonesha, tunamuelewesha nini ataanza na nini atamaliza nacho. Karibuni, milango iko wazi.
Okay, asante sana. Neno la mwisho sasa ambalo nataka utamki, nataka uambie watazamaji usikose kusubscribe.
Subscribe inanishindaga.
Yes.
Ah, manze. Watazamaji wa ndugu wa Afro TV, msikose ku subscribe na kufollow na kulike na kucomment.
Kusubscribe. Yes, watazamaji, tumekuwa kuzungumza na aka DJ Kalite, ni mke wa DJ Kalite hapa kwetu Canada. Pia yeye ni mama wa kudekore masale za harusi au za sherehe yoyote. Ukitaka kupendezesha sale yako ambayo unataka kufanyia harusi yako au sherehe yako, mtafute Mama Boss Lady. Yes, bila kusahau Afro-voice TV, endelea kufuatilia mara kwa mara upate kufahamu watu kutoka sehemu mbalimbali, watu maarufu na kupata taarifa nzuri kwa wakati. Mimi ni Ray wa Mwanya, nyuma kamera tuko na Frankie Production.
Ya, nilikuwa nimesahau samahani, lakini sio sikuingilia kwenye kazi.
Ndio.
Nilitaka tu niwakumbushe ndugu watazamaji kwamba Kitimac Decor haichagui, haibagui.
Watazamaji. Ndio.
Tunafanya decoration kila evenement, yaani baby shower, bridal shower, tunafanya ITH, tunafanya pamoja na mariage, anniversaire, kila kitu yani, hata kwenye kama msiba tunafanya, hatuchagui na hatubagui.
Okay, asanteni sana. Kama mlivyosikia, hawabagui sehemu popote pale ambapo unataka kufanya sherehe yako, muite Mama Boss Lady kutoka Granby, atakwenda kufanya kazi hiyo. Na ukitaka kupata taarifa nyingi kwa wakati, endelea kufuatilia Afro-voice TV. Ni mtangazaji wako Ray wa Mwanya, nyuma kamera tuko na Frankie Production. Bye bye.